نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia nafasi nyingine tena ya kuwa pamoja siku ya leo, ikiwa wiki iliyopita tulimalizia ile hadithi ya Amr ibn al-As radhiyallahu anhu ya As-Sahmi kwa ule wasia wake wa mwisho aliwapatia watu wake pamoja na wale ambao walikuwa wamehudhuria wakati yuko katika sakarati za mauti. Na miongoni mwa mambo ambayo aliwanasihi ni kwamba jeneza lake lisifuatwe na wenye kuomboleza, kunyanyua sauti kwa njia moja au njia nyingine au moto. Kisha vile vile akawaelekeza wakati wanamwaga mchanga wamwage mchanga pole pole, yani kidogo kidogo, yani wasifanye haraka. Kisha vile vile wawe ni wenye kusimama kwa kitambo, kwa muda kwenye kaburi lake au pambizoni mwa kaburi lake, kiasi cha kuchinjwa ngamia na nyama yake kugawanywa, ili apate kupumbaa, kuliwazika na wale ambao wapo baada ya mchanga kumwagiwa kwenye kaburi, ili ni pate kutizama nitawajibu vipi wale wajumbe wa Mola wangu. Hadithi ya Imam Muslim. Leo biidhnillahi taala tutakumbushana kipengele kingine miongoni mwa vipengele, na hii ni kwa watu ambao wamefiwa. Watu ambao wamefiwa wanatakiwa wawe ni wenye kuliwazwa na wale walio hai. Inas ahlul mayyit, kuliwazwa au kupumbazwa wale watu wa maiti, yani watu waliofiwa. Na ni katika sunna ambayo tumeachiwa na Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inas, kuweza kuliwaza au kuwapumbaza watu waliofiwa, watu ambao wameondokewa na mtu wao. Anaweza kuwa ni mtu wa mbali, anaweza kuwa ni mtu wa karibu, lakini nyumba miongoni mwa nyumba ya Muislamu imeondokewa na mtu. Sasa wengine wanafaa wawe ni wenye kuwaliwaza hawa ambao wameondokewa na mtu, na huenda huyu mtu akawa ni kiungo muhimu katika nyumba, kiungo muhimu katika familia.
Kwa hivyo wanafaa wawe ni wenye kuliwazwa kwa njia ya karibu. Na watasliyatuhum fi, na wawe ni wenye kufarijiwa, wapatiwe faraja kwa sababu ya huu msiba ambao umewakumba, kwa sababu ya hii dhiki ambayo imewakumba. Na jambo moja ambalo ni la kuwafariji na kupumbaza wale waliofiwa ni bisun'i at-ta'am lahum, ni kuwafanyia chakula. Yani siku hizi inakuwa inaonekana ni kinyume kwamba palipofiwa ndiyo kwenye kupikwa, ndiyo watu wanakusanyika kwa ajili ya kula. Utakuta ndio sehemu watu ndio wanatarajia watapata breakfast, watu wanatarajia watapata lunch, watu wanatarajia watapata dinner, watu wanatarajia pia wanapoondoka wapatiwe na kitu kingine. Na hii ni kinyume kwa yale ambayo yanafaa yawe ni yenye kufanywa kwa nyumba hiyo. Kwa hivyo yafaa kufanywa ni kwamba wale majirani, wale jamaa wawe ni wenye kuwaletea chakula badala ya watu. Watu wako katika hali ya huzuni na bado wageni wanakuja wanatarajia kula. Sasa ijulikani tuanze kumshughulikia maiti au tuwashughulikie wageni, kwa sababu wageni wanapokusanyika pale, na ikiwa pengine maiti imekufa usiku inatarajiwa kutayarishwa asubuhi, na asubuhi baada alfajri, ya Razaq ya Fattah, watu wameanza kukusanyika. Sasa tuende tutume watu madukani walete nyunga, au tuanze kumshughulikia kumtayarisha maiti kwa ajili ya kuzikwa? Na ikiwa nyumba pengine ina mshike mshike, yani si nyumba ambayo imestakiri ki finances, kipesa. Sasa waanze kutizama sasa chakula kitapatikana wapi, tumpigie nani simu, tukopeshe kwa nani? Sasa watu wanahangaika kuangalia kutaliwa nini, badala ya kuangaliwa huyu maiti atatayarishwa na nani, atatayarishwa wapi. Kwa hivyo inatakikana katika sunna ni hawa waliofiwa wawe ni wenye kuletewa chakula kutoka sehemu nyingine. Lima hum fihi min ash-shughul bil mait, kwa yale walionayo katika shughuli za kumtayarisha maiti yani. Na hilo, na hakika hilo la kumshughulikia maiti litawafanya wao wasiweze kushughulika katika idad at-ta'am, katika kuandaa chakula. Sasa ni either one of the two, ema washughulike katika kuandaa chakula au washughulike katika kuandaa maiti. Mambo haya mawili ni ngumu sana kuyashughulikia at the same time. Hata ikiwa maiti labda atakuwa amepelekwa msikiti au amepelekwa sehemu ya kuosha maiti, bado wale ambao wanafaa kumshughulikia huyu maiti, kumuosha, kumkafini, kumswalia, kumzika, ni wale wale ambao wanafaa washughulikie wageni watakula vipi. Sasa uende wakashughulika maiti au wabakie nyumbani kuangalie kama chakula kimepikwa. Aula ni ipi? Aula tumshughulikie maiti ili azikwe haraka iwezekanavyo, au tuate kumshughulikia maiti tuwashughulikie wageni kuwapikia. Kati ya haya mambo mawili tunatakiwa kipi tukipatie kipaumbele? Natakiwa ikiwa watu wamekuja wawe wamekula kwao, wakija pale ni kuwaliwaza wale ambao wako pale. Na ndio lidha sanna, na ndio Bwana Mtumi wa Allah sallallahu alayhi wasallam akaweka sunna katika mlango, katika bab at-takaful, kudhaminiana, Walmuanasa, na kupumbazana, baina almuslimina, baina Waislamu wapikiwe chakula, waandaliwe chakula. Kwa hivyo hata wale ambao watakuwa wanakuja pale wanaleta vyakula ili waliwaze ya kwamba wasiwe ni wenye kuingia jikoni, wale wawe chakula ready made kimekuja kutoka kwa majirani, kutoka kwa jamaa na kutoka kwa Waislamu wengine. Na ndiyo Abdullahi, fa an Abdullahi ibn Ja'far, Abdullahi ibn Ja'far radhiyallahu anhuma qala lamma jaa na'yu Ja'farin qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam isna'u li ahli Ja'farin ta'aman fa innahu qad ja'ahum ma yashghaluhum. Pindi lamma jaa, pindi zilipokuja ile nai akhbar, zile habari za Ja'far kwamba Ja'far, habari za Ja'far kwamba amepata shahada, Ja'far ameaga. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kusema maneno haya, isna'u li ahli Ja'far, fanyeni kwa familia ya Ja'far ta'aman, chakula, wafanyieni familia ya Ja'far chakula, kwa sababu fa innahu, hakika yao wao, qad jaahum, hakika yamewafikia wao, ma yashghaluhum, yanayowashughulisha. Kwa hivyo wamefikiwa na yenye kuwashughulisha, wasiwe ni wenye kuwa na shughuli nyingine yoyote. Hadithi ya Imam At-Tirmidhi, Abu Daud na Ibn Majah, na akaisahihisha Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani katika Al-Mishkat. Almuslimuna, Waislamu, hum aula an-nasi bimuawanati ba'dihim ba'dha. Waislamu ni watu wa mbele, ni watu wa awali, ni watu wa mwanzo baina ya watu kusaidiana wao kwa wao. Waislamu ni aula, na hii inatakikana kila Muislamu alipatie suala hili mbele ya kwamba tuwe tunasaidiana sisi kwa sisi. Yani waqad waradat nususun kathiratun, na zimepatikana nas au maandiko mengi, ala taawuni wal musharaka, juu ya kusaidiana na kushirikiana. Hata Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika taqwa na katika wema. Kisha wa raf'il karbi an ba'dihim ba'dha, na kuweza kunyanyua, kuondoa dhiki kwa baadhi yetu kwa wengine. Baadhi yetu wawe ni wenye kuondoa dhiki na shida kwa wengine. Wadhalika ma jaa fi hadha alhadithi, na hilo ni kama ilivyokuja katika hii hadithi, alladhi yaqulu fihi Abdullah ibn Ja'far radhiyallahu anhuma, ambayo kwayo anasema Abdullah ibn Ja'far radhiyallahu anhuma, la jaa na'yun, pindi zilipokuja nai ay khabaru mauti Ja'far, ilipokuja zile habari za kuaga kwa Ja'far ibn Abi Talib ibn ammi nabii sallallahu alayhi wasallam, pindi zilipokuja habari za kuaga dunia kwa Ja'far mtoto wa Abi Talib ambaye ni mtoto wa ammi yake Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, nayo ilikuwa ni katika ile maaraka Mu'tata, katika vita vya Mu'ta, vita vya Mu'ta ambao vilipiganwa katika eneo la Jordan, eneo ambalo linakaribiana si mbali, maeneo karibu karibu na Tabuk. Yani pale Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ni mwenye kutuma jeshi lenye watu 3,000, masahaba 3,000 kwenda kupambana na Warumi na wale ambao ni watu wa Arabu ambao wanashirikiana au wako karibu na Warumi au wanatawaliwa na Warumi. Na akasema ya kwamba amiri jeshi wa jeshi hili la watu 3,000 Na vita vyenyewe vilikuwa katika Jumada al-Awwal mwaka wa 8 baada ya Hijra. Bendera bin Haritha akiuliwa kwa Abdullah bin Rawaha, na mmoja baada mwingine. Vita vilikuwa vikali kwa sababu jeshi la Warumi kulingana na riwaya ya pili 200,000. Jeshi la watu 3,000 linapambana na jeshi la watu 100,000 au 200,000. Ni kwamba mmoja anapambana na watu 33 au mmoja anapambana na watu takriban 66. Kwa hivyo hawa maamiri jeshi wa Bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam wakawa ni wenye kuuliwa mmoja baada mwingine. Baada ya kuuliwa Abdullah bin Rawaha radhiyallahu anhu, ndiyo uamiri akachaguliwa Khalid bin al-Walid radhiyallahu anhu awe ni mwenye kuongoza lile jeshi. Sasa na Jaafar radhiyallahu anhu almulaqabu bit-tayyar, ambaye alipatiwa lakabu ya at-tayyar, yani mwenye kuruka kwa sababu ya kukatwa mikono miwili, mkono wa kulia ambaye alikuwa ameshika bendera ya Bwana Mtume aliyopatiwa, aliyoitoa Bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ameshika bendera, mkono ukakatwa, akashika bendera kwa mkono mwingine ukakatwa, akashika na yale mabaki ya mikono, visukusuku vyake, na alipokata kichwa bendera sasa ndiyo ikawa ni yenye kunyanyuliwa na Abdullah bin Rawaha. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema Allah subhanahu wa ta'ala amembadilishia mikono mingine ambaye atakuwa anaruka nayo katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo alipopata shahada katika maaraka hiyo ya Mu'tata, na baada ya kupata hiyo shahada akiwa katika jihadi fi sabilillahi, na Allah subhanahu wa ta'ala akambadilishia janahaini yatiru fil janna, akambadilishia mbawa mbili ambayo atakuwa anaruka nazo peponi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kusema isna'u li ahli Ja'farin ta'aman, wafanyieni watu wa Ja'far chakula, yani aiddu lahum at-ta'ama, watayarishieni wao chakula. Wadhalika, na hiyo ni bisababi, na hiyo ni kwa sababu fa innahu kad jaahum ma yashghaluhum, hakika yamewafikia wao, yamewajilia wao yale mambo ambayo yanawashughulisha. Ai ma yahduthu lahum min huznin, kwa yale ambayo yanawapitia, kwa yale ambayo yanawatokea kwa huzuni. Kisha vile vile wahammin na hamu, wa ghammin na ghamu, wa ta'ziyati nasi lahum, na ile ta'zia kuja kupatiwa mkono wa buriani na wale watu wengine ambao wamekuwa watakuwa ni wenye kuja kuwazuru, kuwapatia pole, mkono wa pole, na wanahwi dhalika min umurin, na katika mambo mengine yanayofanana na hayo. Sasa kawaida unapoondokewa na mtu unakuwa na huzuni, kisha vile vile unakuwa na hamu, kisha vile vile unakuwa na ghamu, kwa sababu ya yale yaliyopita na yale ambayo yatakuwa ni yenye kutokea sasa, na kwa pengine kwa ule mustakbal, kwa sababu huyu aliondoka ndiye alikuwa breadwinner, labda huenda alikuwa breadwinner, yani ndio mwenye kuleta chakula yani. Sasa saa nyingine huenda ikawa ni waliobakia wakapata wasiwasi, mbali na kwamba ikiwa nyumba itakuwa na istiqama kutakuwa hakuna wasiwasi mkubwa vile, kwa sababu ya ile dhamana ambayo imetolewa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kukiwa na istiqama ya namna moja au namna nyingine, basi Allah subhanahu wa ta'ala ashatoa dhamana ya kwamba kwa wale waliobakia Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuwatosheleza. Kwa hivyo huenda pengine kukatokea hamu, kutokea huzuni, kukatokea na hamu, kunatokea na ghamu. Na hii ni hali ya kimoyo, hisia za kimoyo. Haya ni mambo matatu au ni maneno matatu, maana yake inakaribiana. Maanake zote zinamaanisha ule wasiwasi na dhiki au stress na distress, kwa sababu ya yale ambayo yamemkumba mmoja wetu. Na huzuni kawaida ni ile almashair alinsania, zile hisia za zile feelings na hisia za binadamu, na ni shuur ambayo anasibiwa nayo mwanadamu, anapatikana ni zile hisia ambazo mwanadamu anapatikana nazo baada huduth amrin ghairi sar lahu, baada kutokea jambo ambalo si la furaha kwake, ndio inatokea huzuni. Kwa hivyo hili ni jambo almadhi. Huzuni inatokea baada ya kutokea jambo ambalo si la kufurahisha. Kulitokea jana, kulitokea juzi, jambo ambalo halikufurahisha, pengine umefiliwa jana, pengine kulipatikana jana uliachishwa kazi, au sasa hii ina hisia za huzuni zinatokea kwa yule ambaye amefikiwa. Ama alham, hamu ni al-inshighal bitafkir fi al-umur allati kad tahaddath, ni kushughulika katika kufikiria, yani unashughulika katika kufikiria juu ya mambo ambazo huenda zikawa ni zenye kutokea kwa njia ambayo si mzuri, si ya kufurahisha. Kwa hivyo hii ni mustakbal, huwa na hamu. Pengine jana mlipashwa habari na bosi ya kwamba kesho au mwisho wa mwezi huu wa Novemba kuna watu ambao tutawatoa katika kazi, tutawafuta kazi. Sasa ikaingia katika fikra, huenda yule mtu labda ni mimi yani. Sasa hapa inapatikana hamu, unakuwa na hamu, na algham inatokea kwa sababu ya jambo ambalo limetokea sasa. Kwa hivyo huzuni ni jambo ambalo si la kufurahisha lililopita, na hamu ni jambo ambalo ni fikra ambayo inamshughulisha mtu kwa jambo ambalo huenda likatokea na pengine lisitokee. Kweli kutafuta watu watatu kazi, mwisho wa mwezi umefika, si miongoni mwao wewe, lakini umeachwa katika, bosi amewacha katika hali ya ati. Kwa hivyo pengine kwa zile ulifanya makosa mawili matatu, pengine uliandikiwa barua, uliona huyu bosi bana, mimi tu nitaenda. Kwa hivyo kaanza kuwa kushughulika na hizi kufikiria kwa mambo, kwa jambo ambalo huenda likatokea ambalo si zuri, si la kufurahisha, lakini jambo hili huenda lisitokee. Na gham ni hutokea ni ule wasiwasi, ni ile huzuni ambayo inapatikana kwa sababu ya jambo ambalo limetokea sasa hivi. Biidhnillahi taala, kwa ile sehemu ambayo imebakia tutakuwa ni wenye kuimaliza ule wakati ambao tutakuwa ni wenye kukutana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.